Ndio gari utapatia mawina. Ule kijana atawini kitu utampatia hii. Na wale maboxer wako home unaweza ambia there's a life after boxing. Hapo tutakuja kuuana. Ni sport.
Yeah, specifically addressed to Majembe and Mbavu.
Mambo ya kuuana. Vile mnaona, you can take pictures, guys, you can take pictures. Wale watakuwekelea both teams score. Mimi ukiniuliza kama mimi first round napatia Majembe, second round napatia mwingine.
Mungaki.
Hebu tusaidie tuone itakuwa
Vincent.
Shafi, Shafi.
Vincent.
Ki.
Shafi weko.
Safi.
Shafi eko eho.
Washaenda na ya mshindi.
Ni wapi Safi?
Haya, hii gari.
Welcome, welcome, welcome.
Hii gari vile mnaona iko na AC.
Hapo.
Iko na mafuta full tank.
DJ, DJ.
Sikia, sikia, sikia.
All right, so this is the machine from Odibets. For one of the fighters, it's gonna be either Majembe or Mbavu.
Safi.
Mtu mmoja anatoka hapa sasa, hiyo story sasa amefunga hiyo chapter like that, kutembea, kurequest nini. Akipenda anaweza ifanya ikuwe biashara, anaweza ikaikue cab, anaweza patia kampuni fulani, wakawa anampatia do fulani per month.
Cab, yes. Per month.
Tamu sana.
Wakienda saa zile wanaenda game, wameshikana ile group yao, badala ya kuanza kutafuta cab ama Ferrari, sijui kushika Jav, wanachanga tu, wanaingia kwa kipira na wanakuja teketeke wanafika.
Exactly. Ndio hiyo. Yep. Yeah. Yeah, so this is the machine.
Yaani kuna kijana anatoka amefurahia hapa.
Wallahi, hapa amecheza fiti.
Safi safi, anytime.
Hapa amecheza fiti.
Yes.
Kidogo tu kapicha hapa.
Okay.
Ndio sisi hao.
Oh, this side.
Yeah.
Wamekuangalia huku picha.
Ndio sisi. Itafanyika. Mimi naye nishajua nani anaenda kuwahi.
Umejua?
Mimi nishajua nani anaenda.
Iko sawa.
Nishamuona.
Ko sawa.
Mimi nimesikia ngumi moja imepita hapa, nikajua nimekufa.
Mimi nashangaa mimi napigwa mimi nimedu.
Nimejua tu hapa wewe umeenda, nikasema hata nimwahi.
Bina, haipiti 3 rounds.
Haipigi 3 rounds.
Haipiti 3 rounds.
Arocho uko sure?
Prediction 3 rounds.
3 rounds.
Arocho 3 rounds.
Haipiti.
Unajua msisahau kuna mtu hapo ana train kuchukua blows na kuna mtu ana train kuziro.
Weka mawe.
Kuzirusha.
Sasa ule msee pia anaweza absorb round ka 6 because kila round ni dakika 2 na watu watalimana mpaka mmoja ashinde kutembea mpaka mke aseme bro.
Haipiti 30, tatu. Aha.
Imekuwa sawa.
Tosha.
Haya, mimi nimekuheshimu because this is the ultimate arena where respect is earned. So bout ya Majembe for the others watapigana normal boxing, wana count nini points and everything, but for Majembe na Mbavu ni 2 minutes each per round.
Aha.
Aha.
But wanapigana 2 minutes kisha separation hivyo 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 mpaka mtu mmoja aseme mkono haiendi.
Mpaka knockdown. Mkono imekataa.
Nimesema haipiti
Mkono haiendi.
Unasema tatu.
3 rounds.
Wewe unaona ikifika raundi ngapi?
Sasa wale ambao wanakuja kuona hii game,
Round ni 6, round ni 6, round ni 6.
Raundi ni 6.
Obinna, wale mafans,
Round ni tatu.
Carlos, wewe unaona?
Round ni tatu.
Raundi ni 3.
Mimi na judge ile nguvu iko hapo, ile power hao vijana wako nayo, haiwezi fight round zaidi ya ile.
haipiti 3.
So round ni tatu.
Si umesema kuna power, so kuna power na hawafai.
Power
Nguvu itaisha.
Nguvu, kurusha na nguvu.
inamaanisha watahema, watachoka.
Oh.
Watamuomre mpaka waeme.
And hiyo ndio idea tulikuwa nayo tukichagua hii gari, ndio wabebane hapa na coach na nani wakienda gym.
Sasa kwa wale mafans wanakuja hii game, wakuje mapema.
Very good.
Mambo ya kungoja. Hii game haishi 3 rounds. Na nimewaambia hapa.
Yeah.
Mapema ndo best.
Yes.
Mapema ndo best.
Mapema ndo best.
Na uzuri ya hii gari haichezi bongo. Hii haiwezi cheza bongo.
Hebu shtua shtua vitu hapo. Obinna, shtua shtua vitu.
No, kuna monetization kwa YouTube. If you put music,
Oh, asante.
Oh, tutatuletea maneno.
hatamaliza.
Asante. Gusia, gusisha tu, umegusisha.
Hiyo iko.
Ndio ilikuwa mdosi wa Odibets.
So wacha tushuke tukama hapa nje.
Eh?
Tukama hapa nje.
Tufanyie hapo.
Yeah.
Hmm?
I know you had a choice of cars, collections to choose from.
Uh-huh.
Maybe why Noah?
Particularly, maybe I think we got it halfway when Obinna was saying it. We look at the Noah as one, a family car. Two, because of the social element of the fighters we have, and also because boxing is a very social sport. We realize it is rare that this person is going to be going anywhere alone. So it's either him, his manager, and his teammates, and his seconder. So when you find a car like this that has a capability of carrying up to 8 people, 7 people, it means they're in a position to not just drive together, But also get to the fight comfortably. They're able to not have the hassle of a cab or water view. That is one. Two, there is a commercial element. The commercial element of this vehicle takes this person from just being a boxer to a businessman. There's the element of hii gari anaweza tumia akaikodesha akaenda kufanya vitu vya touring kidogo, anaweza kuwa apatiwa mraa, anapeleka watu Kisumu, anarudi, amekula hela yake. That means at this point, boxing will not only be his own source of revenue, he'll also have another source of revenue, that is hiring out the vehicle and what. And of course, the final one is the family element, which for us we find is very key. And also, what is very important, it's something that we realized when we had a meeting with Obinna in our office, we also don't want to put a lot of maintenance. Unaweza enda upate gari even cheaper, BMW, shinde nini, lakini maintenance iko juu. Hii ni gari maintenance iko sawa, spare parts utapata. So pia hatutaki tukaachia mtu a blessing that can eventually become a curse in being a very expensive car to maintain. Yeah.
And of course, we've seen you do the boxing before. And of course, Obinna also has a brilliant idea that he has come with for the first time. Maybe, are you guys planning to do more?
Yeah, definitely. We are looking at the future in this aspect, and we are seeing that this can easily stage unique special appearance fights. It doesn't have to be the very consistent one, because the ones we are doing currently are monthly, and we are seeing where this can be able to hold stardom and special fights, unique fights that can be pay-per-view, that can be coming intermittently, say even maybe once a quarter. You find we have enough time to build up, enough time to pick the next big, big, big surprise. And it means we can be able to make a consistent investment in this. That means there's always going to be a big win at the end of it. Yani tunaangazia kuna siku tutapatiana title deed, si gari pekee. So we are looking ahead and we know it can be a long partnership and it shall be a long partnership. Yeah.
And maybe apart from the boxers, we know that Odibet, you guys have a very big fan base. Maybe, are you going to give to your fans the tickets?
Yes, definitely. We'll be starting the promo. Unfortunately, we couldn't have started before we do this Shamra Shamra. So we'll be starting the promo. We'll be giving away quite a number of tickets. Our group head of marketing will be able to talk about that na itazunguka. Watu watajua vile wanaweza access tickets. Some of our influencers will be able to activate and give tickets. Tunataka yani wanjo kila mtu akuwe na opportunity ya kukuja. Hii excitement tuko nayo hapa, tunataka hiyo excitement iletwe pale pale Kasarani, na ikishakaa moto ajumuike, fight zishike, meno zianguke.
Hey, hey.
Sawa, meno zisianguke,
Zilegee tu.
Meno zilegee tu, meno zilegee, and then we come out with a winner, and of course we come out with an anticipation of the next big thing, and tunajua God atabless ile kazi ametupatia tufanye.
Zilegee tu.
Yeah.
And when it comes to the fight, we understand that Mbavu and Majembe are the main, that is the main fight.
Yes.
What about the rest? Are they going to be given something?
Everyone is coming there to win, of course. Every card has to be paid. Of course, with the involvement of the different partners that Obinna has been able to bring with his social capital. Every time a new partner comes in, kitita kinapanda. So kwa hivyo hata wachezaji wenyewe wanafurahi kuona sponsors wako wengi, sababu ina maana kitita anachoenda nyumbani ni kikubwa, si kawaida, the normal play fights that are done monthly. So definitely their take home is bigger.
On 4th of April, Majembe and Mbavu will be competing. So do you have like a personal favorite, ama?
Yes. Mimi personal favorite. Wewe umeona hapo karibu Obinna apigwa hapo naambia nitafute pia personal favorite. Mimi sitaki personal favorite. Mimi na support kila mtu.
Wakuwekee 1
Niko sawa, but we had a very interesting conversation in here. Arocho has said third round. Carlos Experience amesema fourth. Obinna has said sixth.
6.
Mimi I'm 100% sure kama sijapotea sana tutamalizia 5. I'm 100% sure tutamalizia 5. One, because one has the advantage of quick stabbing fight punches. The other one has an advantage of reach. That means getting this fight has to be close, close counter. It can't be long distance. That definitely means, oh, by the way, I was a boxer, that's one niko na kidogo experience. That means watu wataumi, itakuwa ni tumbo kidevu, tumbo kidevu. Fight za tumbo kidevu hazikaangi. Ukweli ukweli, uongo Arocho?
Yeah, I three.
Fight ya hapa na kidevu hazikaangi, hazikaangi.
Haipiti tano.
Kwa hivyo tukienda sana tano, lakini ama jamaa pia wako na stamina, so I wouldn't be shocked tukienda mpaka huko 6 7.
Arocho, come inside, come inside pia uchachishe kitu hapo.
Also, when should we
Kwa G.
Sorry?
expect your fight with Munez.
My fight with Munez tulikuwa tunataka kuweka hii fourth, eh?
Is on.
Venue, tunaangalia venue.
Lakini nimeambiwa venue ndo shida one.
Venue. Yeah.
Venue italeta shida cause mimi niko na pia international supporters wanafaa kukuja. Alafu tu
Expertise, we ni professional.
Professional. Alafu unajua Munez lazima train. Alafu lazima ongeze weight kwa sababu lazima afike weight yangu. So pale iliandika 120. So lazima afike 120. Otherwise nitakuwa namtesa bure. Hiyo cha pili nampatia time ya kubuild nini? Ya kubuild energy kidogo.
Okay.
Alafu unajua ameumizwa leo, so wacha recover tena pia.
Maybe Arocho, as a professional boxer, what advice can you give the
Yes. I'm not a professional boxer, but no.
Arocho professional boxer. Arocho.
I'm not a professional boxer, but thanks for the compliment.
Uh-huh. Uh-huh.
Now, vile nimeangalia, mi nitarusha.
Sema unaweza rusha mkono bro. Anaweza
In fact, no.
Sura iko hivyo. Sura iko hivyo.
inafunguka.
Unajua because hii
Ati sura yako inakaa kupinda.
ndondi na Odi it's not a one-off thing.
Uh-huh.
Hata sisi ma journalists, ma celeb tunakuwa na magame zetu in subsequent matches. Kuna mtu alinichokoza katika mitandao, yeye pia anataka awe ready. Obinna, the next bout tutakuwa na yeye, ile
Okay, nitakupanga.
Uh-huh.
mdomo alipiga tuonekane, tutadeal na yeye.
Utadeal na huyo mtu.
Lakini this first things first. Vile nimeangalia as somebody who has been in the field, ile pressure nimeona pale, kuna mtu hatamaliza 3 rounds. Na nawahakikishia kwamba atakimbia mbio kwa ring because vile nimeona hatatoboa. So hii round, hii bout nimesema haipiti 3 rounds. So thank you for giving me the compliments that I'm a boxer. I'm not a boxer, but I'm a boxer by heart. Hapo haipiti 3 rounds.
Arocho, inaonekana there is someone you are supporting hapo mwenye atashinda. So we uko Majembe ama Mbavu?
I don't want to support.
Usijaribu utaingia.
I don't want to support. No, I don't want to come out straight. Eh? But as somebody who has been in sports for long, you can just see somebody who is eager to play, somebody who is ready to play, and somebody who is a professional. So there's somebody who is professional who will win. Because ile kelele imekuwa pale, you could just see that kuna mwingine ana kelele. That's why I'm saying itachukua, haitapita 6 minutes. Si ni 2 minutes per round.
2 2 2 2 2.
So haitapita 6 minutes.
Ushajua mwenye umechagua.
Ile pumzi nimemwona nayo hata last 6 minutes.
Mimi naomba Munez
Aya, Majembe.
Yes.
Unasema hata nimaliza na Munez first.
Ah, wacha nitakurepresent hapa.
So maybe if I can interrupt a bit, eh?
So ndio hivyo.
Our global head of marketing is here. He can explain how our fans can get the tickets, the promos, and anything online.
Yes. About the promotions. Yes.
If I may, wacha nisonge huko mwisho.
Yes.
Tuko na swali pia, usiende mbali.
Ngoja.
Yes. So basically kabla my director wa marketing aingie, mimi nasema watu wakuje mapema. The reason why I'm urging Kenyans to be there early by saa 4, saa 6, because there'll be entertainment, eh? Haitakuwa tu ni boxing kama tulivyo. We were there at the venue yesterday. Guys should come there, a lot of fun. Wale ambao wanataka kuona other things wataziona katika hiyo uwanja, kujibamba. It will be a fun day, a full fun day. Haitakuwa tu ati boxing later in the day. So it is something that will start early in the day na itaenda through the day. So basically we are urging guys. Na kwa yule mtu anataka kuona hii bout kubwa, kuja mapema. So unaona kuna time Tyson alikuwa anamalizaga bout zake within 2 minutes. Wale wameingia the third minute haonagi game. So yule ambaye atakuja kuona hii game, kuja mapema. Wacha
Also, there'll be giveaways from Odibets at the venue.
yes.
Yes. So fika mapema, you'll be interacting, there'll be interactive games with the MCs.
Neighbor.
So,
Amewei.
yeah, so there's going to be a lot of entertainment happening mapema. So kama mapema, there's a lot of goodies. Trust me, Odibets wameniambia Obinna relax, wacha tukupange. So kamini mapema, usifike useme, "Maze mlikuwa mnapewa matisho na maudi wapi? Hizo matopa mmetoa wapi? Oh, mmetoa nini wapi?" So mapema ndio best. Ndio bosi sasa wacha aseme maticket watu wanapata wapi?